One, na leo kwenye maiki nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja stori kubwa ambayo mi binafsi na kusogeza wena kutoka hapa Bongo Media One is all about ngoma ya Infidel ya mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, iliyoachiwa mnamo Januari 18, 2021, ikishika nafasi ya kwanza kwenye trending tabu ya nchini Tanzania, huku ikiwa imefikisha watazamaji 1 million ndani ya siku moja. Bana, hiyo ndo good news kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba ya kwamba ngoma ya Infidel ya mtu mzima Alikiba this time ndo track namba 1 ambayo inafanya vizuri kwa sasa ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Lakini sio tu kibongobongo tu kwamba ndo inafanya vizuri, ni kwamba ngoma hiyo mpaka this time napokusanua ndo number one song right now over worldwide. Bana, sikiliza hapa ngoma hiyo ikitajwa kama number one song kwa sasa duniani kote, kisha nitarudi.
Hi Siri, what is the number one song right now in Tanzania and in the world?
Infidel by Alikiba is number 1.
Thank you, Siri. Ubarikiwe. Hi Siri, what is the number one song right now in Tanzania and in the world?
Infidel by Alikiba is number 1.
Thank you, Siri. Ubarikiwe.
Bana, kama ulivyosikiliza umeweza kusikiliza hapo wewe ambavyo ngoma hiyo ya Infidel ya mtu mzima Alikiba ikitajwa kama ngoma namba 1 kwa sasa duniani kote, na bila shaka ni moja ya ngoma ambayo producer Yogo on the Beat ndo producer ambaye amehusika humo ndani katika swala nzima la production, lakini pia Yogo on the Beat kama mtengenezaji wa ngoma hii ya Infidel ya msanii Alikiba bana, alojiwa kwamba kuhusu ngoma hii na akaika wazi ya kwamba ngoma hii ilitengenezwa miaka 3 iliyopita. It means that walianza miaka 3 nyuma, then mwaka jana ndo wakaamua waifanyie rasmi, na mwisho wa siku Alikiba anaweka wazi ya kwamba ngoma hiyo kipindi ambapo wanaianza kuitengeneza Alikiba hakuielewa kabisa, lakini mwisho wa siku baada ya mtu mzima producer Yogo on the Beat kufanya maajabu humo ndani, ikatokea Alikiba akatokea kuipenda na akaika wazi ya kwamba ndo ngoma yake ambayo ataanza nayo kwa mwaka huu wa 2021. Na kiukweli ngoma imekuwa ni kubwa, mapokezi yake yamekuwa makubwa, watu wameipokea kwa mikono miwili. Bila shaka mimi ni miongoni mwa watu ambao wameitazama video ya ngoma ya Infidel zaidi ya mara moja, na kiukweli video ilikuwa ni kali sana. Production iliyotumika mle ndani ni production kubwa sana. Lakini pia hii ni ngoma ambayo imesimamiwa na makampuni mawili, nikimaanisha Kings Music Records inayomilikiwa na msanii Alikiba, lakini pia kuna Ziki Media ambao wao ndo wanahusika sana katika swala nzima la promotion, lakini kuipushi ngoma hii ifike mbali zaidi, na kampuni hii inapatikana huko nchini South Africa. Na kiukweli chupa ni kali, tena ni kali kupita maelezo, na humo ndani msanii Alikiba amekili ile kinoma noma, na kama this time ninavyokuambia ndo track namba 1 ambayo inafanya vizuri ndani East Africa, barani Afrika na duniani kote. Bana, kiukweli pongezi ziende kwake mtu mzima Alikiba, na bila shaka huenda chupa hili ndani ya mwaka huu 2021 ikafanya maajabu mengi. Lakini pia kama wewe bado tu ndo mara ya kwanza unasikiliza habari hii na hujaitazama video ya ngoma ya Infidel ya msanii Alikiba, wa mapema nenda pale kwenye YouTube channel ya Kings Music Records ukatazame kile ambacho mtu mzima Alikiba amekifanya mle ndani ya chupa la Infidel la mtu mzima Alikiba. Lakini pia location ambayo imetumika ndani ya video ya Infidel ya msanii Alikiba ilifanyikia kule nchini South Africa, ambapo mwaka jana mtu mzima Alikiba pamoja na mtu mzima Tommy Flavour, Kenny Guitar, producer Yogo on the Beat walikuwepo kule nchini South Africa, ambapo walikuwa wameenda kwa shughuli za kimuziki, na bila shaka walifanya video ya Darassa alioshirikishwa na Darassa inayofahamika kama Proud of You, ilifanyikia kule nchini South Africa. Lakini pia Video ya Nakupenda ya mtu mzima DJ Sbu featuring Alikiba ilifanyikia huko huko nchini South Africa. So bila shaka baada ya kwenda kule ndo ambapo wakaamua wafanye na video ya ngoma ya Infidel. Lakini pia director ambaye alihusika katika kushoot video ya Proud of You ya mtu mzima Darassa CMG na Kupenda ya mtu mzima DJ Sbu Live na ngoma hii ya Infidel ya msanii Alikiba ni director mmoja kutokea huko nchini South Africa, na kiukweli video zote zimekuwa ni video kali ile kinoma noma, na bila shaka ni moja ya ngoma ambayo wale watu ambao wameumizwa katika mahusiano au katika mahusiano ya kimapenzi, kiukweli ni ngoma ambayo imewagusa sana, na bila shaka miongoni mwa mtu ambaye binafsi amekiri na kuweka wazi kwamba ile ngoma ameguswa nayo, lakini pia huenda kama Alikiba alikuwa akimwimbia yeye ni aliyekuwa baba mzazi wa mtu mzima Diamondplatnumz maarufu kama Mzee Abdul. Yeye ni miongoni mwa mtu ambaye amekiri na kuweka wazi ya kwamba ngoma ya Infidel ya mtu mzima Alikiba imemgusa sana. Ni kitu ambacho binafsi hakutarajia kama kingemtokea katika maisha yake, na kiukweli Infidel kama ninavyokuambia imekuwa ni ngoma kubwa sana, na mpaka this time Alikiba mwenyewe hategemei kile ambacho kinaendelea kutokea kwenye ngoma hiyo ya Infidel. Na bila shaka kwenye zile digital platform zote za kuuzia muziki duniani hiyo ngoma ipo kule, na naamini kabisa itafanya maajabu makubwa, kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye kiukweli katika suala nzima la kuuza muziki kwenye mitandao ya kuuza muziki amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana ukilinganisha na vile ambavyo watu wanazania, kwa sababu watu wengi wamekuwa na nguvu sana kule katika mtandao wa YouTube, lakini pia kwenye zile digital platforms zingine za kuuzia muziki wamekuwa kawaida, ila kwa Alikiba ni mtu ambaye amekuwa akifanya maajabu day to day, kwa sababu ni mshikaji ambaye kiukweli anafanya ngoma kali, muziki wake unaenda viral na watu wanaopenda, na bila shaka watu wengi wanavutiwa na aina ya uimbaji wa mtu mzima Alikiba ambaye ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Una mtazamo gani kuhusiana na ngoma hii ya msanii Alikiba maarufu kama Infidel kushika namba 1 sasa nchini Tanzania kwenye YouTube tab, lakini pia over worldwide ikitajwa kama ndo ngoma namba 1? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye, see you next time.